Rafiki yangu nikuchekeshe kitu kimoja. Hivi unajua stori ya Nyerere walikuaga
Samani hiyo ya Nyerere ushanisimulia.
Na ulicheka kweli.
Na ulianza hivyo hivyo, ngoja nikuchekeshe, ngoja nikuchekeshe, hamna kinachochekesha mpaka story inaisha.
Bwana kwa toke.
Hiyo ushasimulia hiyo tayari.
Nishauza bwana, sijakubaga story moja ya Ulaya, hiyo ndo komesha.
Ulaya umeshasimulia, yaani Ulaya umeshataja Ulaya, umetaja South Africa, umetaja nini, hivyo vyote tushaongea.
Na basi ndo maana unacheka hivi, ni vichekesho vilivyobakia muda ule. Hivi ujue kwanza ukisema ugusie siasa mimi naweza
Siasa umeshaisema, yaani siasa tushachambua, umetaja vyama vyote, umetaja sijui mambo ya nini, umetaja kila kitu kuhusu siasa, tumechambua siasa na mikoa yake zinavyoendeshwa, yaani kila kitu ushasimulia.
hivi ni hapo story ambayo sijakubamiza nayo. Hiyo nilicheka ila hichi kwenye michezo bwana alikuwa bwana
Unasikia michezo mbona ushasema? Michezo umeshachambua yote. Umetaja mambo ya Simba, tumechambua mambo ya Yanga, tumeenda kimataifa.
na Mangungu ndo sijamgusa.
Mangungu ndo umeanza naye kwenye siasa.
Mangungu
Yaani ni michezo hiyo. Kila kitu yani umeshasimulia. Ndugu yangu, umekuja jua linawaka. Saa hizi ni saa 8 usiku.
na kuchekesha tu.
Hamna ninachocheka sasa.
Mimi ni koko mchezi hivi hivi.
Yaani hamna ninachocheka, ndo nasema story zote.
Hadi mimi ujue hata kijijini wanasemaga hivi hivi. Wewe unachekesha.
Sasa ungenisikiliza ndugu yangu.
Watafutage kina Joti.
Yaani ungenisikiliza kwa sababu imeshafika saa 8. Nisikize basi kwanza.
Hizo mashingi hapo nilichukua.
Sofa ushaulizia hizo story za masofa tumeshapiga ndugu yangu. Toka umefika umeulizia sofa, nimekutajia mpaka bei ya kitanda. Yaani kila kitu hamna mpaka nguo ninazovaa umeshaulizia.
Hadi na chozi.
Nimekwambia mpaka sehemu unayochukulia. Unavyoniambia unanichekesha, sioni unachonichekesha. Umeniuliza nguo nanunulia wapi? Nimekwambia LC Waikiki. Sawa? Nimekwambia wale watu saizi wametapakaza maduka, kuna Mlimani City, kuna Morocco Square. Hivyo vitu vyote tumeshaongea. Nimekwambia mpaka bei za pale kwamba ni mteremko. Tena kipindi hichi cha sikukuu nimekwambia wana ofa kibao LC Waikiki.
Basi ndio maana ukawa unacheka muda wote.
Za kike za kiume. Nacheka nini? Sasa kinachonichekesha ni nini?
Wewe jamaa unapenda sana vichekesho vyangu. And I'm funny.
Sasa umenichekesha nini mimi nikikuuliza wewe? Kwa sababu mtu toka asubuhi unakuja tunaongea, tunaongea. Story umeshaziongea zote. Ina maana kama maneno mdomoni humo umeyamaliza. Sasa hivi ninachokisikia ni harufu tu ya mdomo. Hakuna kingine chochote.
Imefika hapo. Bwana, tusizunguke akili. Morogoro tikiti linalimwa. Morogoro.
Sasa story za Morogoro mbona ndio umeanza nazo mkuu? Si umeanza issue ya kilimo, umechamua Morogoro, Iringa, wapi tumesha.
Hivi embe nililigusa? Okay, basi.
Ndugu yangu, tungetawanyika tu kila mtu akapumzike tujue moja, kwa sababu sasa tumeshaongea sana.
Sasa mimi hata hapa blaza nisizunguke. Nilikuwa nasubiria nile ndo niondoke.
Sasa na mimi nisije nikakuzunguka pia au nikazunguka sana.
Sawa tule.
Nilikuwa nasubiri uondoke ndo nile.
Acha masiala bwana, tule niondoke.
Unasikia? Hebu acha utani. Hebu ondoka mimi nile. Ondoka nile.
Kwa serious. Nile nichomoke.
Ndugu yangu, sili mpaka uondoke.
Sio utani tena, saizi niko serious.
Hako.
Tule.
Sasa nimekwambiaje? Mimi sili mpaka uondoke.
Sio mbaya bwana. Tukale niondoke bwana.
Umesikia? Kama unaweza kuondoka nile sawa.
Tukale bwana, eh?
Mimi nilikuwa naomba uondoke, nataka kula bwana.
Chakula.
Ndio nasema nataka kula, ondoka.
Mimi nataka nile niondoke kweli, yani nimalize nile.
Ondoka mimi nile. Yaani nashindwa kula kwa sababu upo.
Hebu naomba nile nifutike.
Potea nile.
Naomba nile nipotee. Shwa, si utoniona machoni pako tena.
Vepa, nataka kula.
Naomba nile niteleze.
Sasa kwa kifupi, sili mpaka utawanyike.
Na mimi siondoki hapa mpaka nile.
Okay, basi tuendelee na story mpaka tufe hapa. Umesema Geita?
Geita ni wachoyo kama wewe.